Wa KST TV, ndugu mtazamaji, unanifuatilia WhatsApp, YouTube, unanifuatilia Facebook, mitandao yote ya jamii. Hapa nilipo sasa hivi ni maeneo halisi ambayo yametukuka, ni maeneo halisi ambayo Mungu alitupatia tangia mwaka jana na tukaanza kuyatawala kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu hapa. Maeneo haya tunapaita Kanaan, ambapo Kanaani hii ni mahali ambapo Mungu ametufikisha kwa ahadi yake mwenyewe baada ya kumwomba kwa siku 5 tulipokuwa mwaka jana, Mungu akatupatia eneo hili. Lakini hapa tulipo kwa sasa hivi, nataka nikwambia kwamba eneo hili unaloliona Mungu anaendelea kujitukuza, ikiwa ni Jumapili ya tatu, ni mwezi wa kwanza mwaka 2019, ambapo Mungu anaendelea kujitukuza kwa kasi kubwa sana. Ila tu nikwambia kwamba kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameanza kuyatenda mwaka huu. Kama unavyoyaona, kuna watu wanafunguliwa mbalimbali, lakini kuna double double ambazo watu wanapokea. Bishop kuna double double wanapokea pamoja na mchungaji kiongozi, lakini kanisa pia kuna double double. Kuna watu wamepokea viwanja, kuna watu wameahidiwa kununua magari, kuna watu wameahidiwa kupandishwa vyeo maofisini, kuna mwalimu alikuwa hapa amepandishwa cheo pia katika idara aliyokuwepo, amepelekwa idara kubwa. Nikwambie wewe uliopo hapa unasubiri nini? Njoo mahali hapa ili Mungu aende akakupandishe cheo. Njoo mahali hapa ili Mungu aende akakufungue. Na wewe unayeteswa na nguvu za giza, mizimu, nyumbani ya kukaliki, kazini ya kukaliki, ni maonevu, ni mambo mbalimbali yanakufuatilia, njoo kanisa la Sinai Missions International. Hudhuria mahali hapa ili Mungu aende kuonekana katika maisha yako. Nitakuletea habari zingine, ngoja nikunong'oneze, nitakuletea habari zingine siku ya Jumamosi. Hebu tega masikio yako vizuri, kuna mambo makubwa ambayo tayari Mungu anaenda kuyafanya hapa katika kanisa la Sinai Missions International kupitia watumishi wake Bishop Edward Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi Mrs. Kalinga. Nitakuletea hizi habari, bado hazijaanza kuwa alert, lakini zikiwa alert nitakuletea live live uzione hapo KST TV na WhatsApp. Asante, endeleeni kunifuatilia, lakini hapa ndio jawabu la maisha yako. Yesu wa Sinai ndio jawabu la maisha yako. Endelea kuwa mahali hapa, sogea mahali hapa. Asante, na Mungu ataenda kukufungua, Mungu ataenda kukupigania. Tuko pamoja sana, Mungu akubariki. Nawapenda, nimewaletea habari hizi ili mtambue ya kwamba kuna Mungu aliye hai katika kanisa la Sinai Missions International. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa KST TV YouTube. Thank you.